Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki nĩacemanĩtie na atongoria 40,000 a kĩama kĩa UDA gĩcigo-inĩ kĩa Mt Kenya arĩ meharĩrĩria atongoria 40,000 kĩa UDA gĩcigo-inĩ.
Hawa watu ya kierere wanafanya siasa na kura ikuwe kama ni lazima. Lazima ubembeleze wananchi bwana. Mimi na William Ruto tutakuja tubembeleze wananchi, watupigie kura, tuwaeleze, tuwabembeleze, tunyenyekee, tujieleze, sio kujipiga kifua hapa na mambo ya bure ati lazima unipigie kura. Kwani wewe ni nani? Waende wasiende? Kifua hapa na mambo ya bure. Waende wasiende? Kifua hapa na mambo ya bure. Waende wasiende? Tulikuwa tunajenga masoko, lakini mahali tunaelekea sasa ni wakati wa kujuana mbichi na mbivu, na wale ambao ni wanaume na wale ambao ni watu fake, wanajifanya ati ni mashujaa na ni mtu ya makaratasi, mtu bure anajifanya hapa ni shujaa. Tuonane mundu kwa mundu, face to face, man to man, eyeball to eyeball, face to face, tujue nani kiongozi ni nani mtu bure. Na ile itaokoa mtu ni ile kazi alifanya tu bure. Wapotee wasipotee? Ni bure si bure? Si ni bure sana? Unalazimisha watu wakupigie kura ukiwa nani? Who are you? Si kura ni haki ya mwananchi? Si mwananchi anachagua ule mtu anataka? Hey, it's as simple as that. So sisi tumejipanga vibaya sana. Mimi na William Ruto tumejipanga vibaya sana. Vibaya sana. Vibaya sana. Tuko chonjo, tuko rada. Hawa wanaume wametawala na kudanganya wananchi miaka 4 sasa, kwa sababu tulikuwa busy, tulikuwa kazini ya wananchi, tulikuwa kwa kazi ya kilimo, tulikuwa kwa kazi ya mambo ya elimu, tulikuwa kwa kazi ya mambo ya hospitali, mambo ya matibabu. Tulikuwa tunatafuta pesa ya kulipa contractors barabara zijengwe. Tulipa contractors barabara. Ati kiongozi anasema atachaguliwa kwa sababu alipatia rais nickname, ati anamuita Kasongo, akapatia deputy president nickname, akamuita Soprano, ati akapatia sijui nani nickname. My friend, if that is the kind of politics you're bringing, let me tell you, my friend, your days in politics are numbered. I announce to you today, mene, mene, tekel, upharsin. Your days in politics have been counted. You have been weighed and found wanting. You have been weighed and be found wanting. Your days in politics are numbered. Mene, mene, tekel, upharsin. Na mtu hakuwa mkubwa katika serikali. Si wote walikuwa na viti kubwa? Wengine walikuwa mawaziri, wengine walikuwa hata naibu wa rais, wengine walikuwa makamu wa rais. Siku ile walikuwa na kirauni kwa kichwa. Watuambie ni project gani walileta Meru, Isiolo, Embu, Tharaka Nithi, Kirinyaga, Kenya nzima, waeleze project ya barabara, ya soko, ya hospitali Nyaga, Kenya nzima waeleze project ya barabara, ya soko, ya project ya